Huyu driver nilikaa hapo mpaka hiyo usiku tena.
Sasa siku ya pili.
Mpaka usiku. Sasa nimelala usiku ndio nasikia yule driver anakuja kitu kama saa 4. I think kitu kama saa 4.
Usiku.
Sasa, usiku anakuja wanaongea nao. Akamwambia sasa wewe usifikiri tumekuachilia. Ni kama alienda kuwaletea pesa. Hawakutaka ule mtu akuja hapa. Kwa sababu hata mimi niliitisha driver mchana nikasema wapi driver alikuja hapa. Hakujua hizi vitu iliibiwa. Mbona alibeba vitu yenye imeibiwa kama yeye alikuwa si yeye sio mwizi. So mimi nimemgeukia, nataka nikufe na yeye. Sasa hiyo usiku sasa vile alikuja nasikia wanaongea nje wakamwambia usifikiri tumekuachilia. Nikakaa mpaka kesho asubuhi wakanipeleka huko sasa. Nikapelekwa kwa remand sasa huko kwa cell huko kwa remand kwa huko kwa nini. Naongojea niende koti.
Kotini. Oh, so uliingizwa tu cells za police station.
Sasa nimeenda main sasa Kapsabet. Nimekuja asubuhi, asubuhi yake si nimelala tena, sililala hivi nikakuja nikapelekwa sasa nini?
Asubuhi wanakupeleka aje remand na hajakupeleka kotini?
Sasa wamenipeleka Kapsabet. Najua Law Court huko.
Kapsabet Law Courts.
Sasa wamenipeleka huko. Sijui ilikuwaje. Kuna jamaa tulikuwa tumepelekwa tena. Kuna police station. Sasa najua gari inasanya kwa police station. Zinasanya sanya watu. Nikapelekwa na yeye, nikapelekwa
Sasa Kapsabet Law Courts.
Kapsabet, kwa cell sasa huko.
Okay. So cell ya kotini.
Ya kotini huko sasa. Mpaka ndio nikakuja nikaenda sasa
Kwa remand sasa.
Nikaenda sasa kotini, nikasomewa mashtaka.
Kotini ulisomewa mashtaka gani?
Stealing, ati ulishirikiana na watu wasiojulikana kuiba mabati.
Okay, watu wanakosaje kujulikana na ni wezi?
Watu wasi, yani na watu wasiojulikana. Sasa unakubali ama unakataa? Sasa si nikakataa.
Oh, so uliiba na watu wenye hawajulikani.
Wenye hawajulikani. Sasa mimi ndio nimejulikana.
Okay.
Sasa nikapewa cash bill. Hata sikusikia cash bill wamesema 10,000. Usibabane nilikuwa nauliza askari. Wamesema ngapi? Sijui akili zangu zilikuwa mbali ama ilikuwa nini. Kumbe walikuwa wamesema 10,000. Sasa nikafika huko, si nikaomba simu, nikapiga nyumbani, sema ngapi, nimeuliza askari. Askari pia ni kama ananiambia sijui ya mtu mwingine ananiambia sijui amesema 50, 50 ama ngapi. Nikamwambia mkuje mconfirm. Sasa ndio mzee akakuja akashughulika.
Sasa ule rafiki yako?
Walikuja na mzee.
Na babako?
Na babangu. Wakalipa sasa nikakuja nikatoka.
Babako alijulishwa na nani ya kwamba umeshikwa?
Babangu alishapata ripoti. Hiyo siku nimeshikwa, bibi yangu alienda tu nyumbani akaambia Mai alikuja kushikwa asubuhi.
Aya. So venye buda aliambiwa nini kumeenda? Hakukuwa
Buda alijua hiyo deal tulifanya, but alishangaa kwani inakuaje mimi peke yangu nimeshikwa na ilihali hiyo haikubomolewa, inasemekana ilifunguliwa. Store ilifunguliwa.
Dadi alijua aje ama ni wewe ulimuelezea hivyo ndivyo
Hiyo story? Sasa sikumuelezea, hata sikupata nafasi ya kumuelezea, lakini alijua tu Tulifanya.
ulifanya.
Lakini sasa ikakuwa mbona ikakuwa ni mimi peke yangu?
Ni wewe peke yako, hao wengine
Hata kuna watchman. Kuna askari kwa hiyo nini.
Pia watchman mlikuwa naye kwa hiyo deal?
Watchman hakuwekwa hapo ndani.
Oh.
Sasa hiyo ndio maswali nilikuja.
Hiyo siku yenye mkichukua hizi vitu watchman alikuwa kwa deal?
Hakukuwa watchman, hakukuwa.
Oh, hakukuwa na watchman kwa hospitali.
Hakukuwa na watchman.
Okay.
Kama alikuwa, lakini sikumuona, yani hata hakukuwa hapo. Ni kama labda ule jamaa alimwambia disappear ama
Okay.
Lakini kuna madaktari wanaishi tu hapo ndani. But hiyo manyumba ya mataa ilikuwa inawaka tu. Hakuna mtu alishughulika na sisi. Ilikuwa imechukua kitu kama 1 year. Si ndio nakuja kushikwa.
So sasa wewe ukatoka
Sasa ni kesi imeanza sasa.
Sasa mmeanza kesi na dadi amekuja akakupea Cash bill ulilipiwa after siku ngapi?
Akamelipa cash bill. Ilikuwa kama 4 days.
4 days.
4 days.
So for 4 days ukakuwa remand.
Sasa najua mimi nilisema wrong figures. Nilipiga simu nyumbani. Niliuliza askari wa prison. Walikuwa wameniambia cash bill ya pesa ngapi?
Walikuwa wamekwambia 50.
Akasema 50. Na kumbe ni 10. Hao walikuja kupata dite. Sasa ndio walikuwa wanashughulika wakuja alipe hiyo nini.
Wakuja kutoa. Sorry.
Sasa ndio nikaanza tu kesi. Nikafanya tu kesi mpaka nikafanya kesi. Tulianza sasa naenda kuja tu mention. Nakuja mention. Nakuja yani naandikiwa tu tarehe fulani, kuja tarehe fulani. Naandikiwa tena tarehe fulani, tarehe fulani, court fulani, utakuwa court fulani. Mpaka wakati nikajoin.